Ni ngao yangu. Yeah. Big Mommy.
Dada. Mume wangu. Mtoto mzuri, njoo. Njoo.
Shikamoo.
Marahaba. Unaitwa nani?
Naitwa Kifimbo.
Huyo ni nani?
Ah. Huyu ni babangu.
Sawa.
Asante.
Kwa hii ndio shughuli yako ya kila siku?
Ndio. Maana babangu ni kipofu. Hawezi kufanya kazi yoyote. Na lazima alipe hela kodi, lazima tule, lazima tuvae, na lazima tulale.
Sasa najua hata nikikupa kiasi hicho cha pesa hakiwezi kukusaidia katika maisha yako yote. Mimi nitakupatia kazi. Patie baba pesa, ingia kwenye gari tu.
Sasa nawezaje kuondoka aliyakuwa babangu amekaa hapa barabarani na kipofu? Hauoni kuwa italeta shida kweli baba?
Hilo hata usijali. Wazazi wako niachie mimi. Wataishi vizuri na watakula vizuri. Wewe ingia kwenye gari tu.
Na wewe sasa si nishakwambia mimi hakuna nilichokifanya na mdogo wako. Alafu mdogo wako ndo ananitaka. Yaani yeye anataka kupata raha zile ambazo wewe unazipata dada yake. Kwa hiyo kuna wakati hutakiwi kulaumu sana hivyo vitu. Muulize tu mdogo wako. Yaani kagundua nini kwangu ndo maana kawa ananitaka.
Tamala. Hivi haya unayoyasikia ni ya kweli? Wewe unamtaka shemeji yako? Tamala.
Kwa nini hata usinionee huruma na hii hali nilionayo?
Dada, hivi unafikiri mimi naweza nikafanya kitu kama hicho kweli? Huyu shemeji ni muongo, tena ni mnafiki kabisa. Lini mimi nilokutaka wewe? Mara zote wewe ndio ulikuwa unanifuatafuata mimi. Si nimepita hapa na ndoa yangu nimeenda choo, nani alomfuata mwenzake?
Wewe mimi ndo nakutaka? Wewe ndo unanitaka mimi ujue. Nitakufumua sasa hivi. Usitake kunisingizia, unataka kunivunjia ndoa yangu? Au umuonee huruma dada yako, yani ili tumbo na wewe unaanza kuleta hivyo visa vyako. Wewe kweli, hebu fikiria mke wangu. Mimi si umenikuta niko hivi? Yeye mbona kavaa nguo hizo? Ananitega hapa, anaenda chooni. Yaani anaenda mang'anu mang'anu, pelepe pelepe, yani maini yote nayaona anacheza cheza. Mimi mwanaume ujue. Hizo dalili za kunitaka.
Tamala, hivi haya nayoyasikia ni ya kweli?
Dada, narudia tena kusema sijawahi kumtaka mume wako hata siku moja. Zaidi ni yeye ananisumbua mimi. Kwani mbona uniamini? Ina maana kama kumtaka nisimtake siku zote, nimtake kipindi hichi, au sio?
We mara ngapi unanivalia, mara umenivalia kimini, mara umenivalia hivi, mara unaniambia oh shemeji tufanye japo siku moja na mimi nipate mimba kama dada, sio wewe?
Siwaelewi mjue. Huyu anasema unamtaka, huyu anasema unamtaka. Na kwa nini nimewakuta huko chooni?
Mimi nimeenda chooni na yeye akawa anakuja kuoga. Sasa ndo kanikuta mule chooni. Mimi nikamwambia niko mimi ndani huku. Hey, ndo anatoka ndo tumekutana vile. Lakini sio kama mimi labda nilikuwa nina dhamira mbaya wala. Mimi wala nilikuwa sina dhamira mbaya. Yeye mwenyewe tu kanikuta mimi chooni kule alikuwa anakuja kuoga.
Kama kweli mimi ningekuwa nakutaka wewe, nisingetoka nikakuacha wewe kule. Ningemaliza kule kule kila kitu ambacho mimi nakihitaji kutoka kwako. Inaonyesha kabisa kwamba sina uhitaji na wewe, na ndio maana nikakuacha nikatoka. Ila dada, kama kweli unamwamini mume wako kwa haya anayosema, basi sawa, wewe endelea kumwamini.
Eh? Sasa unanitaka nisiseme? Unataka kunigombanisha na mke wangu? Mke wangu wewe yule si. Hao watoto hao unajua kuna wakati wana mambo mengi. Achana naye. Wewe hutakiwi kulia, hutakiwi kuhuzunika, ili jambo halijafanyika. Kwa hiyo wewe tulia mke wangu, sawa? Tula. Hamna shida. Mimi yule simtaki. Yaani yule ningekuwa namtaka mimi yule, ningekuwa zamani sana nimeshafanya naye. Lakini mimi nakuheshimu mke wangu.
Najua kuwa wewe ni kibaraka wa Big Mother na najua wewe unafanya naye kazi, lakini nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Nataka kukulipa kiasi zaidi ya yeye anavyokulipa. Kwa hiyo kama utakubali ofa yangu, basi nahitaji kufanya kazi na wewe. Kuna mipango yangu nataka uiweke sawa.
Nadhani kwa sasa hivi umeshachelewa. Huyo Big Mama huyo mimi sasa hivi sifanyi naye tena kazi. Ila anafanya kazi na wakubwa wangu. Kwa hiyo hata hii sasa hivi ni mkubwa kushinda mimi.
Namjua vizuri Big Mama. Najua hawezi kukulipa milioni 10 kwa mwezi. Mimi nitakulipa milioni 15. Yaani nakulipa zaidi ya mshahara wako wa polisi wa mwaka mzima. So kama hauhitaji ofa yangu, it's okay. But nahitaji kukubadilisha maisha.
Okay, sawa. Hebu nipe muda kidogo nifikirie juu ya hili, alafu nitakupa jibu.
Okay. Afande.
Nitakujulisha.
Mr. Zumba, nafasi huwa hairudi mara mbili. Kwa hiyo ukienda nyumbani kwako kumbuka hilo, kwa sababu huyo Big Mom unayemtumikia leo akiamua kukupoteza na kupoteza wakati wowote. Ila mimi nina mipango thabiti na wewe, zingatia nafasi yangu.
Karibu.
Asante. Nimeshakaribia.
Karibu kacheki mali.
Vipi? Kuna mpya mpya yoyote? Maana mambo yangu nimehamisi hatari.
Hatunaga mali mbovu. Mali zetu zote zimenyooka. Twende kacheki.
Sawa. Twende kaone mali za shule. Nimemuelewa huyo hapo leo. Kondomu ya nini? Mimi siwezi kutumia kondomu. Yaani ile ndizi na maganda yake.
Basi fresh. Kama unataka kula ndizi bila maganda, itakulazimu ongeze mkwanja.
Pesa kwangu sio kitu. Mchawi starehe tu kwangu.
We vipi? Mbona tia huruma? Umekuja kukaa huku unatia tia huruma, eh? Unataka kuonyesha jamii kwamba eti wewe unanyanyaswa, sio?
Shem, nafikiri ungeniacha ingekuwa bora zaidi kuliko hivyo unavyonifatafata kila ninapoenda. Mimi naumia, yule ni dada yangu, mama mmoja, baba mmoja. Unavyomwambia maneno kama yale na yupo katika ile hali, unafikiria anawaza nini? Anafikiria nini?
Hebu acha ushamba wewe. Wewe unakuwa kama sio mtoto wa mjini. Sasa wewe mimi kidogo tu unaanza kuanza kumanganuka manganuka, unaanza hivi kupiga piga kelele. Yaani wewe ukitaka kuishi kwa kustarehe, yani uishi kwa amani, yani ungenipa mimi japo siku moja tu kidogo tu. Lakini sasa wewe unaanza kurukaruka. Kwani wewe ukinipa mimi kuna shida gani bwana? Eh? Kama kula unakula kwangu, kama kuvaa unavaa kwangu, kila kitu unafanya nyumbani kwangu. Kwa mimi kunipa siku moja tu imekuwa shida? Acha habari hizo wewe.
Nafikiri nishaanza kukuelewa sasa.
Kumbe hayo yote unayoyafanya, vitimbwi vyote unavyonifanyia ni kwa sababu nakaa kwako, nakula kwako na kila kitu nafanya katika nyumba yako. Ilikuwa hakuna haja ya kufanya vitu hivyo, ni kuniambia tu toka kwangu. Nafikiri ningekuelewa zaidi na kuliko kunipakazia ubaya kwa ndugu yangu. Unaniumiza, yule ni ndugu yangu.
Wala sio sababu hiyo, ila sheria na huruma. Kuna wakati unakaa unaangalia, unaona hey, hichi huyu anafanya kwa niaba yangu. Unaangalia kidogo, wakati mwingine na nyie wanawake mwe mnajiongeza basi. Sio kila kitu kwamba eti mimi mpaka niseme. Kama unavyomuona dada yako sasa hivi yule pale mjamzito, hawezi kazi yoyote yule. Kwa hiyo kuna baadhi ya majukumu unamsaidia dada yako. Yule si dada yako, baba moja mama moja. Kwani kumsaidia majukumu kwani kuna shida gani? Eti ni kila tunda lako ni sawa sawa nimekula tunda lake tu.
Labda tu nikwambie, haiwezekani hata siku hii moja tena usahau katika akili yako. Na kama unitaki hapa kwako, sema unitaki, nijue naenda wapi. Na sio kunifanyia vitimbwi kama hivi. Nimechoka.
Acha ushamba wewe. Shauri yako. Nataka utelezi una nani?
Shikamoo. Shikamoo.
Hebu nipishe niongee na bosi.
Anaitwa Kifimbo. Utakuwa naye kwenye kazi. Kifimbo. Anaitwa Pilato. Ni kiongozi wako wa kazi.
Sawa. Hamna shida.
Nahitaji umsuke, umnoe, awe simba zaidi yako. Mna ratiba gani leo?
Tunasubiri ingie siku mkubwa tuingie kazini.
Kifimbo, acha nikuache na mkuu wako wa kazi.
Sasa nimekuelewa. Lakini kuna kitu nawaza. Babangu tumemwacha barabarani na yule ni kipofu. Vipi usalama wake?
Maana uliniahidi kuwa atakuwa salama.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Nimekuambia niachie mimi. Atafika nyumbani salama na ataishi vizuri.
Sawa, nimekuelewa.
Amesema?
Hapana, hajasema.
Muweni.
Baba, mimi na familia, mimi na mke na mtoto mmoja kusema ukweli. Alafu sio kuna wazazi wangu wananitegemea. Mimi sijafanya chochote.
Toboeni macho.
Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah. Mommy.
Wewe, mbona nyumbani kwangu bila taarifa?
Ofisini kuna shida.
Matatizo gani?
Alikuja Tanu leo, alifanya fujo sana na akamchukua Lizi akaondoka naye. Hivyo kila mtu amekuwa taharuki, anaogopa na wote walishindwa kufanya kazi.
Tanu anasubutu vipi kuja ofisini kwangu? Sawa, naomba ukawatoe hofu, waambie waendelee na kazi. Mbona hujanipatia mauzo yangu ya siku mbili?
Ni kweli, nilikuwa nasubiria simu yako kama nikuingizie benki au nikutumie kwenye namba ya kawaida.
Umekusanya bei gani?
Mauzo ya juzi na jana kama 280,000. Ila leo nimekusanya kama 40,000 hivi.
Sawa, niingizie benki.
Mamtu vipi? Sasa mimi hapa inabidi nitoke kidogo, naona kichwa changu hakiko sawa. Kidogo naenda kupata angalau moja au mbili baridi, moja moto, ili mradi kidogo akili ikae sawa. Vipi?
Mimi nahisi huu ni uchungu umeanza.
Kitete tu hicho, na wewe tena ushachoka kukaa na huo mzigo. Sasa basi sawa, mi acha niende katika mishe zangu mbili tatu hapa. Nikipata chochote basi nitakuletea ili tujue tunafanyaje, sawa?
Ndio nakwambia usichelewe.
Ukituambia tu aliyekutuma ni nani, utaendelea kupata mateso unayopitia sasa hivi. Ah, kumbe unapenda mateso eh? Eh? Wewe unapenda mateso? Sema bosi wako yuko wapi? Si hutaki kusema, sasa utasema.
Nasema.
Na kinachofuata kutoa sikio, pua na jino moja baada ya moja. Kama usiposema aliyekutuma ni nani, utupeleleze sisi.
Bosi wangu alionituma ni Tano.
Ah, kumbe bosi wako ni Tano.
Dada.
Vipi dada? Hapa limeshakuwa nyingine. Huu ni uchungu mdogo wangu. Basi naomba ufuate shemeji yako popote alipo.
Sasa mimi shemeji namuonea wapi sasa hizi dada?
Sijui bwana, wewe mfuate aje nipeleke hospitali.
Sasa umesikia Ayasi? Yaani wewe uko na mimi. Sawa? Yaani enjoy, kunywa, lewa, usiogope chochote. Kwanza hakuna mtu yoyote ambaye wewe ukidondosha gari atakubaka. Mimi hapa mwenyewe, mimi ujue mimi na nguvu. Mimi bouncer. Alafu kitu kingine, wewe hapo uko umelewa. Alafu huwezi kwenda na chooni, wewe unakunya, unakojoa hapa hapa. Sisi tunalipa. Alafu hivi vitoto wenyewe kama hivi. Eti mimi nikija hapa nikinywa si nakuachia change. Sijawahi kudai mimi change hata siku moja. Kweli uongo?
Ah, bosi wangu una baya.
Eh, umeona?
Bosi, katika mabosi yote nimewahi kupata wewe, hakuna wa kufananisha naye. Bosi mzungu kabisa. Mimi nakunywa bia nikimaliza napaka mavi hapa.
Wewe, mimi hapa leo hii nimetamani kutoka hapa naondoka na wewe, tunaondoka wote. Yaani hapa mimi naongea na mama wa grocery, natoa hela, tunaondoka wote, sawa?
Sawa bosi wangu, lakini 15 yangu ipo pembeni.
Eh, yani
Shemeji, nyumbani kuna matatizo. Hem, twende kwanza.
Matatizo? Matatizo gani? Wewe unaniambia matatizo gani?
Dada anaumwa sana.
Sasa wewe Ayasi, wewe nyinyi mnamuelewa? Yaani wewe kubwa zima mwanamke hapo umeshiba na una minyonyo kifuani. Unashindwa kumsaidia dadako wewe? Wewe unashindwa kusolve tatizo wewe? Eh?
Shemeji, kama ningeweza kumaliza mimi, basi haikuwa na maana yote ya kuja kukufuata wewe huko. Twende kwanza ukamaliza ile tatizo, utakuja kuendelea na vitu vyako.
Alafu mimi nashangaa, wewe utakuwa lini wewe? Wewe mimi nakwambia, oya. Mimi nakwambia japo siku moja tu shemeji basi. Na mimi nipe nionje, hataki. Haya, kila kitu ananiachia mimi, matatizo yote mimi. Sasa mimi nikubebeje wewe? Mtu akikubeba na wewe bebeka. Sasa hiyo tatizo unaenda ka solve wewe mwenyewe. Si dada yako yule? Mimi ni mke wangu tu. Yule akifa mimi naoa mwingine. Wewe sasa akifa wewe huwezi kupata ndugu mwingine. Nenda amsaidie bwana.
Ha? Sasa jamani, kweli unamnyima shemeji yako, unataka umpe nani? Wewe ugali unakula wa nani? Nyinyi ndio mnajiita wanawake eti mwanamke na ngai. Aya, mwanamke na ngai utaki kumpa shemeji yako, unampa nani? Who is this?
Ezi. Mbona alisema kibane bane mwisho kile na nyenyele.
Mwisho kile na yeye.
Italiwa nyenyele, shauri yako. Sasa wewe nenda toka.
Ina maana shemeji, starehe ni muhimu kuliko mkeo kule nyumbani, si ndio?
Piga chupa.
Piga chupa bia.
Ah, kimbia.
Huyo mwanamke na ngai.
Yuko wapi shemeji yako?
Dada, nimezunguka kila kona lakini sijamuona shemeji.
Hujamuona? Basi sawa, sasa nenda pale chini ya meza, nyanyua kapeti kidogo. Oh, Mungu wangu, kuna pesa pale, kaichukue, tafute usafiri twende hospitali. Fanya haraka. Wewe usisahau kuchukua na vifaa vyangu hapo, na mkoba upo juu ya meza. Ai. Wewe mbona umetoka bila vifaa bwana wewe? Ah.
Dada, hata hiyo pesa unayoizungumzia pia haipo.
Pesa hakuna. Pesa itakuwa imeenda wapi jamani? Nani ameichukua?
Unafikiri atakuwa nani amechukua zaidi ya mume wako? Nafikiria dadangu, ungejitahidi kunyanyuka hapo tukaenda tu wenyewe hospitali.
Mi siwezi kunyanyua mguu hapa jamani.
Sasa mimi nitafanyaje dada yangu? Alafu wewe unazidi kuteseka hapo chini. Jitahidi tu.
Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah.
Ondoka.
Niende ndani nikafanye nini? Maana mimi nilikuwa sijui kama kuna ratiba ya mgeni.
Hata yeye alikuwa hajui kama anatembelewa na ugeni. Mimi ni mfanyabiashara mwenzie. Usiwe na wasi.
Ni kweli anazungumza. Nenda chumbani. Umefuata nini hapa?
Nimekuja kukupa onyo. Sitaki ufuatilie biashara zangu, na ukiendelea utakipata unachokitaka.
Big Mother, unanijua vizuri. Nitakuua. Umenisahau. Sasa sinaga muda wa kuzungumza sana. Nitaita walinzi wangu wote wakuangamize.
Hao takataka zako unaoita walinzi tayari nimeshawazimisha, na ndio maana nimeingia humo ndani. Hata wewe nina uwezo wa kukua taratibu.
Unahitaji nini kwangu?
Nakupa masaa mawili. Sasa utachagua unipe Lizi ama nimchukue mkeo. Nitamuua taratibu.
Sawa. Nitakupa unachokitaka. Lakini next time usisubutu kumtishia mke wangu. Alafu biashara zangu mke wangu hafahamu chochote. Big Mother, unanijua vizuri. Nina uwezo mzuri wa kuzichanga karata. Sasa nina uwezo wa kukulambisha dume.
Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah.
Vipi tena? Oh, usinizingue ujue. Mimi nimelipa pesa huko nje. Alafu mimi nataka starehe. Umeelewa? Usinichanganye, nitakuzingua ujue. Mimi nimekuja hapa nipate starehe ujue. Tumepita madangulo kibao lakini hapa sisi tunapelewa kwa sababu ni kwetu ujue. Usinichanganye bwana.
Niache! Wewe, nisikilize nikwambie. Mimi sio malaya kama hao malaya unaowafikiria.
Ujue mimi nimetoa hela yangu huko ujue. Na nimetoa pesa kwa sababu nije nipate starehe na wewe. Afu usinizingue kama hivyo. Kama vipi nipe pesa yangu.
Wewe nimekwambia niache. Wewe, nikupe pesa. Kwani mimi ndio leo nigeia pesa? Pesa si umetoa huko nje. Nenda kadai ulikotoa pesa. Mimi sijala pesa yako.
Sivyo utanipa mpenzi kinguvu. Usinichanganye.
Nimesema niache.
Oya nyewe vipi, mbona makelele mengi?
Lazima kuwe na kelele kwa sababu mtu mwenyewe hajielewi wala hajitambui. Kama vipi? Unipe pesa yangu aidha nije nifanye mapenzi na wewe. Maana mimi sielewi. Nipe pesa yangu.
Sikia nikwambie mshamba, mimi pesa sirudishi. Ushaona gapi kuku akienda kwa mganga anarudishwa? Sikia nikwambie, ule demu pale ulimchagua mwenyewe. Nilikwambia achana ule demu. Bado ukaniambia oh namtaka afu sasa unaniambia kurudishie pesa. Pesa gani? Sikurudishie pesa aina yoyote hapa.
Oh, naomba unisikilize. Mimi nimetoa pesa yangu kwa sababu nipate starehe kwa yule mpuuzi. Sasa starehe yenyewe sijapata, afu pesa usinipe. Oh, naomba unisikilize. Nitakuja kufanya kitu kibaya humu ndani, hutosahau katika maisha yako.
Sema fresh mwanangu. Sikia. Kama ni vipi hapo nje bado vimebaki vitu. Na basi kaangalie mmoja kama ni vipi upoe naye.
Naomba pesa yangu.
Chaugwadu, narudisha pesa ya huyu jamaa. Lakini kama ukijua akija madam utamalizana naye. Chagua moja. Ni kuache umalizane naye huyu jamaa ama unamsubiria madam.
Hapana, mimi sipo tayari.
Unajua nini? Kama ni vipi nisubirie hapo nje nikurudishie pesa yako.
Baridi.
Chaugwadu, hivi unajua ulichokifanya Big Maza akijua itakugharimu, ila itakufanya kitu ambacho kitakuumiza maishani mwako.
Niko tayari kupata maumivu yoyote yale mtakayonipatia, lakini sio kuuguza mwili wangu. Mimi nimekuja Dar kumtafuta mama yangu, na kama sitompata mama yangu, niko radhi nirudi kijijini. Ni heri nikalime, lakini sio kujidhalilisha.
Wewe nakwambia hapo unauza mwili wako mwenyewe. Hii ni biashara kama biashara zingine. Ila tu ninachotaka kukwambia, unaongea yote haya kwa sababu mjui Big Maza. Na hicho kiburi chako na jeuri zako kwa Big Maza si chochote. Unanielewa mimi hapa? Namhudumia mama yangu, baba yangu pamoja na mwanangu kwa sababu ya hii kazi wanaosema ni kuuza mwili wangu. Kwa hiyo basi itafika kipindi hii kazi unayoona ni mbaya, unatamani kuifanya. Angalia, usije kujuta kwa hicho ulichokifanya leo, maana majuto haitamu.
Mommy, wewe ni ngao yangu.
Unajua kuna kitu nawaza mpaka sasa hivi sijakipatia majibu. Ina maana wewe ulinitoa barabarani na ukanigea pesa na ukaniahidi kuwa unakuja kunipa kazi. Yaani kumbe kazi yenyewe ni ya wizi. Yaani sawa sawa umeniweka katika kundi la kubeti. Yaani unabeti hujui kama unapuna au unaliwa. Ndio sawa sana mimi naenda kuiba, sijui kama nakamatwa ama sikamatwi. Yaani akili yangu inaniambia kabisa hii kazi ninayofanya nahatarisha maisha yangu. Sasa mimi naombi moja tu, kuanzia muda huu sitaki kazi hii, kazi ya haramu ambayo Mungu haipendi.
Kile ninachokwambia. Yaani ni bora nionekane ombaomba, naomba barabarani kuliko kufanya hii kazi. Mungu yupo. Kama hizi pesa zipo, na yeye ndio anatoa riziki na si wewe. Sijui kama unanielewa.
Kifimbo, wewe bado mtoto mdogo sana, huyajui maisha. Usione watu wanaendesha magari mabarabarani, wanaishi maisha mazuri, hujui vyanzo vyao vya kupatia pesa. Hivi unajua kukutana na mimi ni bahati sana kwako. Kuna watu wengi wanatamani nafasi hii uliyoipata wewe. Wewe si uliniambia kuwa baba yako inahitajika milioni 2 ya kumfanyia operation ya macho?
Ndiyo. Lakini sio hizo pesa za shetani, pesa ambazo hazina uhalali. Ukikosea kidogo tu tunakuzika. Sio kwa hizo pesa.
Hii kazi ndio itakayokupatia hiyo milioni 2 ya kumtibia baba yako. Na sio tu hiyo pesa, itakupa maisha mazuri, utaendesha magari mazuri, utavimba, utavaa nguo nzuri, utamiliki wanawake wazuri. Unaniona mimi Big Mami, serikali ipo mikononi mwangu. Ninakifanya ninachokitaka, ninakipata chochote ninachokihitaji kwa muda wowote ule. Huoni kuwa nabadilisha nguo hata mara 5 kwa siku? Huoni naendesha gari zuri? Huhitaji hayo maisha?
Kwa hilo Big Mama hauwezi kunishawishi.
Hiyo ni posho yako na ni theluthi ya posho ya wenzako, kwa sababu wewe ni mgeni kazini.
Lakini Big Mama, mimi naogopa kufa.
Wewe unamkimbia nani? Eh? Hivi nimekuleta hapa ndani tuje tuangaliane? Au nimekuleta hapa ndani wewe hujui kazi yako nini? Eh?
Nimekwambia sitaki.
Ah, wewe unijui vizuri mimi. Nimekuokota huko mbwa wewe masikini takataka kuja kukuhifadhi kwenye hii nyumba lakini unashindwa kunihudumia. Sasa umekuja humu ndani kufanya nini? Umekuja kushangaa? Eh? Aya, twende ndani.
Sitaki. Sitaki. Sitaki.
Hii naongea mara mwisho. Twende ndani.
Nimekwambia sitaki.
Mshenzi wewe. Unaenda ndani uendi?
Siendi.
Sasa wewe simue hapa.
Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah.
Zugu,
Mommy.
habari yako?
Salama, habari?
Ndugu yangu, mimi nilikuwa sikuelewi. Kila siku unaniambia nitakutumia kesho, nitakutumia kesho kutwa. Leo nimeona nisipoteze muda na usipoteze wakati wa kunitumia. Nimefuata pesa yangu ya kodi.
Ni kweli, lakini kuna changamoto ambazo zimenitokea za kibinadamu. Kwa hiyo pesa yako iko nusu haijatimia. Na hizi changamoto zinatokea kwa sababu ya mwanangu amepata matatizo. Kwa hiyo siku mbili hizi sijatoka kwenda sehemu yangu ya mihangaiko kwa sababu wewe mwenyewe unafahamu kwamba jicho langu ni mtoto wangu. Kwa hiyo imani yangu akirudi katika leo, kesho naweza nikakutafutia, kesho kutwa nikakupa hela yako. Nivumilie kakaangu.
Wewe unajitambua eh?
Yaani mimi nimevumilia mpaka tarehe ya kupokea hela imepita. Oya, hii nyumba mimi sikujenga kwa ajili ya kuweka watoto yatima wala kuweka vipofu. Halafu kumbe nyinyi walemavu mna shida sana eh? Mnataka watu tuongee mpaka tuonekane tunanyanyasa walemavu. Oya, ninachotaka mimi ni pesa yangu shilingi 20,000 cash. Kumbe nyinyi walemavu mnakuwa hamna akili mzuri eh? Hivi kwa fikra yako unafikiria nani anaweza akachukua kodi ya mwezi mmoja mmoja? Mimi nimeonea huruma kwa sababu hauna uwezo wa kulipa kodi ya miezi mitatu au miezi sita. Nimekuonea huruma. Haya, ikifika mwezi mmoja lipa kodi yangu, bado hapo unakuja kuniambia una nusu. Hebu sitaki masiala. Kama mmeshindwa toka katika hii nyumba. Sitaki kufuga watu mimi humu.
Kwani unadai shilingi ngapi?
Hata nikikwambia wewe utanisaidia nini? Ninachotaka baba yako anigee kodi, wewe unaniambia wewe unanisaidia kitu gani wewe?
Kifimbo, hebu jaribu kwanza kunyamaza nimalizane naye. Kuwa kwanza mstaarabu mwanangu. Nisikilize mimi naozungumza hapa. Mimi nitakugea mimi pesa yako. Nipe siku mbili tunaomba.
Kwenye kuomba kuna haya mawili. Sasa naomba nisijaze watu hapa. Ombi lako mimi sijalikubali. Nipe shilingi 20,000 yangu niondoke. La sivyo nakupa masaa haya. Masaa haya wewe, kunguni wako, mwanao, toka. Watu, hii nyumba bado inatakiwa. Hapa mtaani kuna biashara nyingi. Hapa kama anapatikana mtu mwenye utimamu wake wa macho, akili, mwenye kujielewa, hapo anatengeneza banda, hapo anafanya biashara yoyote. Nyumba iko sehemu nzuri hii. Ukishindwa baba toka. Mbona tunaekea na gundu wewe?
Hujanijibu swali nilokuuliza. Unadai shilingi ngapi?
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu ni kipofu, wewe ni kiziwi? Usikii ninachokumwambia babako? Nataka pesa yangu ya kodi ya nyumba. Basi.
Sawa. Hayo ndio maneno ya kujibu na sio kuimba tarabu.
Ha! Kumbe mtoto nao hujamfunza eh? Kwa sababu wewe ni kipofu na hata tabia nzuri huwezi kufundisha watoto. Bwana ndugu yangu, nipe pesa yangu mimi niondoke, napoteza muda. Nina kazi nyingi za kufanya nyumbani. Kwa hiyo umepanga na mwanao nije hapa nibwate watu waone kuwa nanyanyasa walemavu na yani nafanya kitu cha kijinga, ndio aje kunilingishia hela. Kumbe hela mnayo mpaka watu wapayuke, si ndio eh?
Okay fine, shika pesa yako. Haya, time is over. Go out.
Sawa. Baba, umeona hii 20,000? Nataka tukubaliane jambo hili, wewe na hiki kimwanao hiki. Sasa hivi sitaki kupayuka. Ukiona tarehe ya kodi inakaribia, kabla ya tarehe kufika, nahitaji pesa yangu. Leo nimekuja nimebwata, mmetoa hela. Siku nyingine nikija kubwata, sitaki mtoe hela. Nataka mtoe vitu muondoke katika hii nyumba. Umeelewa eh? Mimi nawashukuru, niwatakie siku njema.
Mimi ndivyo nilivyo. Na sasa hivi tutakuwa tunaendeshana kama nguruwe. Nikihitaji ukinibania basi nafanya hivi hivi, na next time ukininyima basi nafanyia nje mbele za watu. Walinzi wote hao wanakutazama, na ukiendelea kunisumbua zaidi nitaamuru wafanye watu wengine. Mwenda wazimu wewe.
Sikia Big Mama, nimekuita hapa nina issue moja tu kukwambia. Yaani unapaswa kuwa makini sana na jamaa Tano. Yaani Tano ni mtu mmoja ambaye anakuchunguza sana, anakufuatilia yani. Sasa aliniita na akanipa ofa kwamba nifanye kazi na yeye ili nikuangushe wewe, na kama unavyojua mimi na wewe ni kitu kimoja, tunafanya kazi kwa muda mrefu sana.
Sasa ili jambo nimeona kwamba sio zuri yani. Mimi niungane na yeye. Kwa hiyo nimeona bora nije nikueleze ukweli. Kuwa makini na Tanu. Ni mtu mbaya sana kwako yani. Huenda akawa anakuchekea kwa nje tu hivi, lakini ndani ya moyo wake kuna chuki anayo. Kuna kitu yani anakipanga juu yako. Sasa kazi ni kwako yani. Inabidi uwe makini sana naye.
Sawa. Sijui huyu mtu ananitafuta nini mimi, lakini ni jambo lisikupe wasiwasi. Nadhani anijui vizuri. Mimi ndo Big Mami, wala anitikisi. Tanu kwangu ni kama punje moja ya mchele, ni mtoto mdogo sana kwangu. Najua jinsi ya kuzichanga karata zangu. Kwa ngoja mvua inyeshe, tuone wapi panapovuja.
Poa.
Big Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah. Big Mommy, moyo wangu wa kwanza uliuza kwenye sahani kuna sehemu yangu, kila tone la jasho lako limeandika jina langu angani. Oh, Big Mommy, Big Mommy, wewe ndo shujaa wa movie. Ukichoka bado wacheka, unasema mwana.
Siku hizi umekuwa unakidhi mahitaji yote hapa nyumbani, lakini kitu ambacho nachojiuliza, hizi pesa zote unazipata wapi kwa haraka haraka, hata kama kweli una kazi?
Amna baba, wewe wala sio na wasiwasi. Kukidhi mahitaji kwa sasa hivi hii ni lazima, kwa sababu wewe ni kipofu, hauwezi kufanya kazi yoyote kwa sasa hivi. Mimi ndo baba, mimi ndo mama, ile jukumu niachie mimi.
Nafahamu hilo mwanangu, lakini nimekuwa na hofu kubwa sana kwa sababu huu mji una mambo machafu sana. Wapo watu ambao wanawatumia wenzao kwa ajili ya kupata kipato. Kwa hiyo hofu yangu sije kuingia katika makundi mabaya ya wizi na ujambazi.
Mi kazi ninayofanya nauza duka la simu.
Sawa, mimi nimekuelewa kwa sababu kwa sasa wewe ndio jicho langu, wewe ndio mkombozi wa hii familia. Lakini kuwa makini mwanangu, huu mji ni mchafu sana.
Kwa hilo baba, nikutoa wasiwasi, kwa sababu mimi ni mtoto najielewa na najua nini ninachofanya. Sitamani cha mtu na wala sitaka kutamani kitu cha mtu.
Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah.
Kama umechoka kula vya haramu basi unaweza ukaondoka, lakini huwaga mimi sina pesa za halali. Ukiona utajiri wote huu niko nao, hakuna Mtanzania unaweza kuwa na pesa za halali. Kwa hiyo vitu vya haramu ndo vitu vinafanya maisha yakawa rahisi. Kwa ukichoka unaweza kuondoka, lakini ukitaka unaweza kubaki. Na mimi sijazoea kukaa na mwanamke mmoja. Never. Umejitaka mwenyewe. Mimi sijakubembeleza, siwezi kukaa na mwanamke mmoja. Sawa?
Asante.
Sioni haja ya kunipa mimi asante. Asante ungempa mama yako na baba yako waliokuleta duniani, ambao Mpaka sasa ni maskini huko kijijini kwenu. Wameshindwa kufanya vitendo vya haramu na kuwa matajiri. Baby, utampa kiasi cha pesa anachotaka huyu mwenda wazimu.
Usijali baby.
Umeona watoto wazuri.
Ipo siku kwa haya yote unaonifanyia nitalipiza.
Hizo ndio kauli za maskini. Ah, unajisikia tuende wapi leo?
Nataka tuende Jangwani.
Oh. Okay. Fine.
Yaani nimekwambiaje wewe mwanamke unaondoka kwenu kwanza nimeshakutoka, yani kuanzia leo utaenda kwenu na sitaki mazoea na wewe.
Lakini mpenzi wangu, mimi sina makosa na kama ninakosa nisamee.
Kosa sio la kwako wewe. Kosa la kwangu mimi kukutoa kwenye madangulo, kukuleta kwenye nyumba yangu, unakula, unakunywa, unakunya kunya. Tatizo lako ni moja tu, kunifuatilia, ndio maana mpaka sasa hivi sikuhitaji katika nyumba yangu, naomba uondoke.
Lakini nimeshakwambia mimi sina kosa. Kosa la kwako wewe, kwa nini unilaumu mimi? Umezidi kunionea kila siku.
Unasemaje wewe?
Kama ulivyosikia.
Wewe ni nani unaingilia mapenzi yangu mimi? Unanijua mimi? Au wewe ndo kaba mwenzake? Acha nikuonyeshe na wewe. Dada afande. Mimi sina kosa na nyie.
Sikia kijana. Isitokee siku nyingine ukafanya jambo la kinyama kwa mwanamke ama kumnyanyasa kwa aina yoyote ile, iwe huyu ama mwanamke mwingine, na ikitokea ukarudia nikagundua, basi utaona nitakachokufanya. Ondoka.
We! Rudi hapa. Huko ndo kwako. Sasa nisikilize nikwambie, mchukue mwanamke wako, ingieni ndani mkasuluhishe.